Asante sana kiongozi. Basi kwa Mheshimiwa Deputy President, gavana wetu wa Turkana, waziri, kanisa na itifaki zote zikizingatiwa, na wananchi wa Turkana, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Canon Peter Shake, na kwa neema ya Mungu ni mjumbe wa eneo la Mwatate, liko Taita Taveta, Pwani huko Coast Province. Na leo tumeambatana hapa na Mheshimiwa Deputy President kwa sababu ya kuja kushukuru Mungu na kuomba kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kumfanyia Mungu, na zaidi ya yote kwenda kuomba kwa yale ambayo Mungu atatutendea. Na ninashukuru Mungu ya kwamba leo tumesikia neno ya kwamba Mungu peke yake ndio anayestahili kuabudiwa. Na tushukuru Mungu ya kwamba ametupatia viongozi ambao wanamjua na kumheshimu Mungu. Ndiposa tumekuja hapa pamoja naye ili tukaendelee kumwambia Mungu asante kwa yale makuu ambayo ameendelea kutenda kwa ajili ya nchi hii. Na maandiko yanatuambia kwamba viongozi wanaomcha Mungu, takapochagua viongozi wanaomcha Mungu, basi Mungu huponya hiyo nchi. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba kuna tatizo kweli, uchumi umekuwa mgumu, lakini huyu Mungu tunayemwamini, huyu Mungu ambaye anaaminiwa na viongozi wetu, maana ndiposa wakaona ya kwamba hawawezi kuongoza bila Mungu, ndiposa tuko hapa kwa ajili ya ibada. Mungu anaweza. Ninaamini ya kwamba hatimaye uchumi utabadilika, mambo yatabadilika tunapoendelea kumtegemea huyu Mungu, maana yeye ndo ametuweka hapa. Kwa hivyo ninashukuru ya kwamba tumeendelea kuona watu wa Turkana mnapenda Mungu, mnamcha Mungu. Kwa hivyo muendelee kutumia nafasi hiyo kuendelea kuombea viongozi, kuendelea kuombea nchi hii, maana nchi hii bila Mungu hatuwezi. Kwa hivyo naomba tu tuendelee kumshika president wetu mkono, deputy president wetu mkono na viongozi wetu mkono, ili basi tunakapoendelea kuwashika mkono, basi tuendelee kusaidiana kubadilisha nchi hii, na zaidi ya yote uchumi utabadilika. Tusiwe na hofu wakati tunapoendelea kumtegemea Mungu. Sitakuwa na mengi. Mungu abariki sana watu wa Turkana.